Na ripoti kutoka kijiji cha Kimamba A, kata Kimamba A, wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, ambapo mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Mohamed Salahange mwenye umri wa miaka 37 anadaiwa kumuua mke wake kisha kuchimba shimo ndani ya nyumba hii na kumfukia. Tumezungumza na kamanda wa jeshi la polisi mkoani Morogoro SACP Alex Mkama, ambapo amethibitisha kutokea kwa tukio hili, huku mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya hii ambaye ndio mkuu wa wilaya hii Shaka Hamdu Shaka naye amefika katika eneo hili. Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linathibitisha kumkamata na kumshikilia Mohamed Omari Salahange. Huyu ana umri wa miaka 37, ni mkulima mkazi wa mwanzoni anajitambulisha mkazi wa kijiji cha Rudewa, wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, kwa tuhuma za kumuua mke wake ambaye sasa tumemtambua kwa jina la Beatrice Talius Ngongolwa. Yeye huyu ana miaka 32, ni mkulima, alikuwa anaishi hapa Kichangani maeneo ya Kimamba A, wilaya ya Kilosa. Awali mtuhumiwa huyu amekamatwa jana tarehe 21 mwezi wa 3 baada ya polisi kuwa wamepokea taarifa kutoka kwa wasiri kwamba huyu amehusika na kifo cha mke wake ambaye kwa muda mrefu amekuwa haonekani sasa. Kwa hiyo kufuatia taarifa hizo ndio tukaamua kumtafuta, tulimfuatilia na kuweza kumkamata. Baada ya kumkamata tumefanya naye mahojiano na akawa amekiri kwamba amemuua mke wake na amemzika kwenye nyumba ambayo alikuwa ameipanga maeneo ya Kimamba B. Kwa hiyo ndio maana umeona leo tumefuatana, tumefanya taratibu zote na kuhakikisha kwamba tunatafuta hilo eneo, tumelipata na tumeweza kufukua mwili na kuweza kupata kwamba ni wa ule mama. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hizi ni ule uchunguzi wa kimaabara kwamba kuhakikisha kwamba tunapata ushahidi kupitia mwili ule wa kuunganisha na ili taarifa tulionayo kwamba alimpiga na kumuua. Kwa baada ya hapo tutafikisha kwenye vyombo vya kisheria kwa ajili ya maamuzi mengine. Nitoe wito tu kwa wananchi, tumekuwa tukitoa elimu hii ya ulinzi jirani na ulinzi shirikishi. Tuwafahamu. Baada tumefanya mahojiano hapo tumegundua kwamba huyu sio mwenyeji wa kijiji hiki, amekuja kutoka kwa alikotoka na kuanza kuishi hapa na tabia zake, na ana tabia nyingi za kihalifu ambazo zilikuwa hazisemwi. Kwa hiyo ni vizuri wanapokuwa wanapata taarifa hizi, kwa sababu tumeshatoa elimu kiasi cha kutosha, basi wafikishe kwenye vyombo vya usalama. Wakishafikisha tunazifanyia kazi na tunaweza kuzuia matukio kama haya. Sasa hizi tunapeleleza tukio la mauaji, lakini kumbe kama tungepata taarifa mapema kuhusiana na tabia ya huyu mtu tungeweza kuzuia hiki kifo cha huyu mama na baadaye jamii ingekuwa inaishi kwa usalama. Asante.
Wito wako afande kuhusu daftari la wageni kwa wenyeviti
Husika tayari vinafanya kazi, lakini ni mazingira ya kusikitisha sana, kwa sababu taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa raia wema ni kwamba huyu mama alipigwa kipigo kigumu sana siku hiyo ya tukio, na mpaka anafariki ilifikia wakati huyu ambaye alikuwa akifanya ile tukio alikuwa akimuuliza kwamba je, kwa namna ambavyo nimekujeruhi na nimekupiga nikumalize ama nikuache? Yule mama tunaambiwa kwamba akamjibu tu kwamba bwana, wewe nimalize, lakini nitunzie watoto wangu. Kitu ambacho kinauma kwamba hata hao watoto hakuweza kuwatunza, zaidi ya kuwadhalilisha na kuwafanyia vitendo vya kinyama kabisa.
mara baada ya ndani au kwenye nini hasa?
Kwa sisi ambao tumekwenda na tumeona ni kwamba baada ya kufanya tukio hilo alichimba shimo katika chumba ambacho walikuwa wakiishi kama mtu na mpenzi wake, na akamfukia shimo ambalo lina urefu wa kama futi 2.5, akamfukia kwenye eneo lile. Na baada ya kumfukia pale, wakawa wanaishi kwenye chumba hicho hiko, lakini waliweka mafia matatu. Kwa Kiswahili cha pwani tunasema mafia matatu, nikiwa na maana kwamba mawe matatu, kwamba ndio sehemu ambayo walikuwa wakipikia ili kusudi yale majivu yaendelee kupoteza ushahidi wa lile eneo ambalo amemzikia. Lakini cha kusikitisha kabisa, baada ya kufanya mauaji haya alianzisha mahusiano na mwanamke mwingine, na mwanamke mwingine naye kwa muda mfupi alikuja akaishi humu. Kwa hiyo chumba hiko hiko ambacho amemzika yule wa kwanza ndiko chumba hiko hiko ambacho alikuwa akiishi na huyu mwanamke mwingine, na ilhali kuna mwingine ambaye tayari amemuua na amemzika ndani ya hiko chumba.
Watoto wao watatu wote wamezaa na huyu mwanamke.
Hapana, watoto hao watatu amezaa na wanaume wawili tofauti kabisa, na mwanaume huyu yeye hakuzaa naye mtoto hata mmoja, lakini mtoto mmoja wa kike amezaa na mwanamume ambaye inasadikika kwamba yuko Arusha, lakini watoto wengine wawili wa kiume inasadikika kwamba mwanaume aliyezaa naye yuko Moshi vijijini. Tayari taratibu za kujulisha familia zimeshafanyika na hatua Inayofuata sasa ni kuchukua mwili ama kuchukua mabaki haya ya mwili na kwenda kuhifadhi ili kusubiria taratibu nyingine ambazo zitafuata.